You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wanigeria hawajafurahishwa na kitendo ambacho wamekifanya Recording Academy, waandaaji wa tuzo za GRAMMY, kupitia kwenye Insta story yao kumtem msanii Wizkid L kama msanii mwenye asili ya Afrika ambaye anachipukia, ni upcoming artist. Walifanya hivyo masaa kadhaa kupitia kwenye Insta story yao ambapo waliweka list ya wasanii takriban wanne akiwemo Ice Spice, Rema pamoja na Wizkid L, ambapo kwanza walianza na picha ya Ice Spice, msanii huyu kutokea state huko, na kuandika "Who is up and coming black artist everyone should have on their radar", yani kuwa ni msanii gani mwenye asili ya Afrika ambaye anachipukia na anapaswa kutazamwa kwa kubwa zaidi. Kisha hapo kwa chini wakawa wamejijibu wenyewe kuwa ni Ice Spice. Hakuishia hapo. Swali hili hili pia ya kuwa ni msanii gani ambaye anachipukia mwenye asili ya Afrika ambaye kila mmoja anapaswa kumzingatia, wakuwa wameambatanisha na picha ya msanii Wizkid L, lakini pia kuandika kabisa jina lake hapo Wizkid. Wakafanya vivyo hivyo kwa msanii Rema na Sima Mfek pamoja na PinkPantheress, ya kuwa hawa ndio wasanii ambao wanachipukia na wanapaswa kutizamwa ama kuzingatiwa kutokana na makubwa ambayo wanayafanya. Sasa ukitazama listi hii, kuna wasanii ambao for sure maybe ni miaka miwili hii ambao kwa sasa wameweza kuzingatiwa zaidi kimataifa kutokana na kufanya vizuri sana, for instance Ice Spice, Rema, PinkPantheress. Lakini kwa msanii Wizkid L ni habari nyingine sana, na baada ya taarifa hii sasa kuishare Recording Academy na kuwa reposted na Wahala, moja ya chanzo cha habari kwa nchini Nigeria, mashabiki wameonyesha kutokufurahishwa na kusema kuwa msanii Wizkid L ni msanii mkubwa sana, na waandaji hawa tuzo za GRAMMY kumtemia kuwa ni kama msanii ambaye anachipukia, ni anakuja, hawajamheshimisha kutokana kuwa tayari amekwisha kuziweka rekodi kubwa sana kimuziki kiulimwengu kwa tours kubwa ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa, ku sold out concert, kushiriki kwenye tuzo hizo hizo za GRAMMY takriban mara mbili mfululizo kupitia single ya Beyonce, lakini pia kupitia albamu yake ya Made in Lagos. So hii ni taarifa ambayo kwa Nigeria haijawapendeza hata kidogo, wakiwa tem Recording Academy kama ameshusha hadhi ya msanii wao Wizkid L. Una kipi cha kusema? Ufahamu tu kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata jibi za kutosha, hakuna tozo ukitoa na kuweka pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na kujiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshewa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.